Leo nakukutanisha na jamaa mmoja anaitwa Suleiman aka King Tiger 98. Nikisema hilo jina nadhani baadhi ya watu, sio watu wengi sana, lakini baadhi ya watu mnamfahamu kwa sababu jaribu kuangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers wengi, lakini pia kwenye YouTube channel yake ana subscribers wengi. Kwa hiyo watu wengi wanamfuatilia huyu mwamba. Anaitwa King Tiger 98. Lakini jina ambalo alipewa bila kushirikishwa pale tu ambapo alizaliwa ni Suleiman. Watu wengi tunapozaliwa basi majina ambayo huwa tunapewa waga tunapewa bila kushirikishwa, kwa sababu hatuna uwezo wa kuongea muda huo, una uwezo wa kuongea wala kufanya nini. Kwa hiyo ukipewa ukalikuta tu kubwani inabidi uendelee nalo, hakuna namna. Kwa jina ambalo alipewa bila kushirikishwa na wazazi wake ni Suleiman, lakini nowadays watu wengi wanamfahamu kama King Tiger 98. Huyu jamaa asili yake ni DR Congo, lakini yuko huko nchini Marekani na anafahamika zaidi kwa kufanya comedy. Ni mtu ambaye amejipatia umaarufu mkubwa huko nchini Marekani, karibia kwenye majiji yote kwa kufanya comedy. I mean, maigizo yale ya kuchekesha, maigizo ya kuchekesha. Amejikuta yuko katika ligi yake, amejitengenezea ligi yake. Hii ni kufuatia Waafrika wengi ambao wako huko nchini Marekani kufanya music. Malengo yake, nimepiga naye story mbili tatu, anadai kwamba malengo yake ni kufikia level za kina JOTI na wachekeshaji wengine ambao wanafanya vizuri right now hapa East Africa, na malengo yake ni kuteka bara zima hili la Afrika kupitia sanaa yake ya maigizo ya kuchekesha. Katika story pia ambazo nimepiga naye, anadai kwamba anahitaji at least mpinzani kutokea huko nchini Marekani ambaye pia ni Mwafrika, ambaye anafanya comedy. Kwa hiyo nimewaletea ili bato jamani. Kama unajihisi, najua nafuatiliwa na wale diaspora wengi sana, mnanisikiliza na kunitazama muda huu, basi hii challenge ambayo ametupa King Tiger 98 inabidi wafikie. Kama unajijua kabisa unafanya sanaa ya maigizo, basi battle ili hapa. Anatumia jina la King Tiger 98 kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia YouTube anatumia hilo hilo King Tiger 98. Maoni yako ni yapi kuhusiana na huyu mwamba? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Kuna baadhi ya watu huwa paka wathibitishe, hawaamini kwa kuambiwa kwamba oh, sijui ni comedian mkali, hawaamini hilo. Sasa as normal as usual, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description kutazama moja kati ya komedi zake na nyinginezo ambazo aishawahi kufanya. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama baadhi ya comedies ambazo alishawahi kuzifanya King Tiger 98 na nyinginezo nyingi. Alafu uje hapo niambie unauonaje ubora wake. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.